Huyu ni nani?
Sasa unauliza aje huyu ni nani? Si ni mimi?
Umetoka wapi?
Nimetoka wapi? Si watu walikuwa maandamano ama si nini? Hujaona news? Hujaona news kwa simu yako?
Yaani umetoka wapi?
Fungua mlango.
Umetoka wapi?
Kwani unafunga mlango na nakuambia ufungue wewe?
Nafungua nini?
Si nimetoka maandamano, ni nini nimefunga?
Saa hii saa 7 umetoka maandamano. Saa hii saa 7 rudi ulale kwa maandamano.
Lencer.
Rudi ulale kwa maandamano.
Fungua hii mlango, mimi hiyo mchezo yako si.
Si umeoa maandamano kwa hii nyumba? O, enda ulale kwa maandamano.
Wewe pia uko na akili ingine unanifungia mlango.
Wacha kuniletea mdomo. Rudi ulale kwa maandamano. Saa hii saa 7 jenzi, jenzi.
Lencer.
Saa hii saa 7 ndo mmetoka maandamano. Rudi, rudi huko kwa maandamano.
Fungua hii mlango Lencer, mimi sipendi hiyo mchezo yako.
Sifungui mlango, sifungui.
Fungua hii mlango.
Yaani saa hii saa 7 umeniacha hapa hata bila chakula, umeniacha hapa, tunarudi ati umetoka rudi kwa maandamano jenzi.
Kwani sikulikuwa na omena hapo?
Mtu mkubwa, mbingwa, omena gani?
Omena zilibaki hapo. Omena zilibaki hapo.
Mimi ni Lake Victoria.
Omena zilibaki hapo.
Hakuna omena hapa.
Fungua hii milango, mimi sipendi hiyo mchezo yako.
Omena iliisha jana.
Fungua hii milango ama nitavunja hii milango Lencer.
Wacha kujifanya na mlango hivi utavunja. Rudi ulale kwa maandamano.
Fungua hii milango sahihi. Unafungia nani milango na nakwambia fungua hii milango. Kwani wewe unaongelesha nani hivyo?
Kwani umetoka wapi na hizi vitu?
Nimetoka maandamano na kwambia unifungulie, unafunga mlango kama nani?
Haujatoka maandamano.
Wacha kuniletea hiyo mdomo yako.
Umetoka maandamano gani? Saa hii saa 7 umetoka maandamano gani?
Unafungia nani milango? Wewe unalipanga rent hapa.
Na kufungia mlango hata kama silipi rent.
Unalipanga rent hapa ndio ufunge. Hiyo mdomo yako ndio unafaa ufunge, ndio kitu unaweza afford.
Nalipa rent.
Kwa hii milango wachana nayo.
Wacha kunipigia nduru.
Wacha kuniletea mdomo.
Ulikuwa umeenda wapi?
Tunapigania nchi, wewe umekaa hapa nini?
Unapigania nchi gani?
Nimevaa mpaka guard ya element.
Si watu hiyo ni guard gani? Watu si wanatokanga maandamano saa 6.
Wacha kuniletea hiyo mdomo.
6. Wewe saa hii 1 am ndo umetoka maandamano.
Maandamano si tulikuwa nani?
Si ungelala kwa maandamano basi. Mbona unarudi kama we ni bingwa? Si ungelala kesho?
Unanifungia mlango, nimetoka kupigania nchi, umekaa hapo nde.
Mbona hukulala kwa barabara? Si uende upigie nini nchi huko nje?
Wanaume wako nje.
Mbona umerudi kwa nyumba?
Narudi sasa hivi jirani wanauliza mbona unagonga bibi hawezi fungua? Unanidharau.
Jirani gani?
Unanidharau.
Hakuna jirani unaweza pata nje saa hii.
Wacha kuniletea bwana.
Nakuletea nini? Ati ulikuwa maandamano.
Unafunga mlango kama nani? Unalipanga rent hapa kwa hii nyumba.
Hata kama silipi, hata kama silipi rent, huwezi rudi kwa nyumba, huwezi rudi kwa nyumba saa 7.
Uko na unalipanga rent. Sifunge hiyo mdomo yako ndio unaweza afford. Close your mouth. This is the only thing you can afford. Your mouth.
Well, don't float my heart. Si don't float my heart.
Hakuna float bwana. The big question tonight, unanifungia mlango.
Ati umetoka maandamano.
Mimi hii ni nyumba yangu, naweza rudi hata saa 8 usiku.
Unaweza kesho urudi saa 8 ndio utupatane basi.
Narudi anytime. Nitarudi, nitarudi.
Kesho urudi saa 8. Ati unapigania nchi.
You have no right bwana.
Unapigania nchi, uko na nguvu ya kupigania nchi.
Hata ukiangalia constitution.
We ni jenzi, we ni jenzi.
Ukiangalia katiba House Tribunal, mwanamke hafai kukataa mwanamke anafungua.
Hiyo house tribunal limeandikwa mwanaume arudi kwa nyumba saa 7 akitoka kupigana.
Usiniletee mdomo.
We ni saba saba. Ati usiniletee mdomo. Sasa unajifanya
Unaniletea mdomo hapa na mimi ndio nalipa rent. Nimetoka maandamano, hujui hata vile kumekuwa. Risasi imepita tu hapa, hapa tu, hapa tu. Sasa hii ungekaa hapa njaa.
hakuna risasi yenye imepita hapo.
Badala uniombe.
Watu wa maandamano, hata sisi tulikuwa kwa barabara, tulitoka by 6. Wewe hiyo yako ulikuwa na extend. Maandamano watu wana extend.
Badala uombe bwana yako.
Kwani yako wewe ulikuwa maandamano night shift. Yako ni night shift. Sisi ndo tulikuwa watu wa day.
Risasi imeepa tu hivi kidogo tu hivi. I wish you knew. I wish you knew.
Hakuna kitu ya wish you knew.
Acha kuniletea mdomo. Usiwahi nifungulia mlango.
Wenye wa risasi walipita kwa macho yao, tumewaona hapo kwa TV. Usiniletee mdomo.
Niletee mdomo mimi hapa. Na kugongea mlango umelala hapo ati unasikia vizuri. Unasikia vizuri gani? Kazi yako ni kulia njaa. Hiyo njaa utakula saa wapi?
Na si umeniacha hapa bila chakula. Si umeniacha ati omena gani ilibaki na omena iliisha jana.
Ulikula wapi wakati hii dunia saa hii hiyo vile watu wamepigana dunia ingeharibika? Ungekula nini? Ungekula nini?
Dunia ingeharibika nikiwa ndani, pia mimi ningeharibika na dunia.
Wacha kuleta hiyo mdomo bwana. Si kila saa ni food, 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 food.
Mimi lazima nikule.
Think about something.
Kwani
Si uende ukule kwenyu.
ulinioa unilete hapa, kwani hapa ni Shakahola watu wakuli?
For companionship, not for food. Marriage is for companionship, not for food.
Kia akili yako wewe, hiyo companionship ndo ulisikia kizungu moja watu wakifanya harusi.
Mimi nakwambia tu.
Kizungu moja ulisikia watu wakifanya harusi ati companionship.
Marriage is for companionship, not for food.
For eating also you have to eat, you have to dress.
Haukukuja hapa.
Kama ni companionship peke yake, mbona unatembea na manguo? Si utembee uchi na hiyo companionship.
Hapa sio kambi yenye unangoja nikuja nilete chakula ya msaada. Hata wewe unatafuta.
Rudi kwa huyo mwanamke wa maandamano.
Hata wewe bring something on the table, not you only bring something on the bed.
Si mimi ndio table, si mimi ndio table.
Wewe unajua tu bring something on the bed.
Mimi ndio huyo table.
Hakuna table. Table stand, table stand. Siniletee hiyo mdomo yako mimi.
Kama unalala ulale uote hizo ndoto zako za ujinga unakuwa naona.
Na kwani umefukuzwa saa hii juu hii si maandamano. Huyo mwanamke ulikuwa kwake bwanake amerudi.
Maandamano, barabara ilikuwa locked pale Jogoo Road, imeblock, Thika Road imeblock.
Bwana ya huyo bibi amerudi. Usinipime maseke, mimi si mtoto.
Hakuna kitu na kama ni hiyo kitu ulikuwa unafanya hapo.
Ati barabara imelock. Barabara gani imelock?
Si polisi wameblock.
Walikuwa wamekufungia.
Si wameblock.
Wewe ndo uliwekwa hapo wakakublokia.
Wacha kuniletea hiyo mdomo yako.
Yaani wewe ndio road block. Wewe ndio
Usiwahi jaribu tena kwa maisha yako kufunga hii milango. Hata nikikuja saa ngapi?
mlango nitafunga.
This is my house.
Mlango nitafunga na sitawahi nini?
My house, my rules.
Sitawahi fungua.
Usiwahi jaribu.
Nimekuonea tu huruma juu kunanyesha huko nje.
Last warning.
Nimekuonea tu huruma.
Last warning.
Hakuna warning hapo. Hata mimi nimekupea warning. Unaua nani?
Siku utafunga hii milango, you do the do before the do does. Urudi kwenyu. Hii milango sio yako, hauko kuja nayo.
Si nitarudi kwenyu.
Na hii milango hujui mali ni.
Kwani kwetu nimerudi mara ngapi? Kwetu nime
Hii milango ende funga ya kwenyu, ya baba yako ama ya watu wa kwenyu huku mandugu zako, sio hii. Hii sio ya yenyu. Hii ni milango yangu, mimi ndio nalipa rent, mimi nalipa, I pay for the bill. Kuja hapo kuniletea mdomo ati oh, umetoka wapi? Unaniuliza kama mtoto.
Umetoka wapi? Umetoka wapi saa hii saa 8? Bwana ya huyo bibi amekufukuza.
Kwa bwana, uliona huyo bibi? Uliona huyo bibi yake?
Ule kupatana na bibi kwa maandamano, ndo ukabebana na rungu, ushawekewa rungu kwa mgongo.
Acha kuniletea mdomo mimi. Hizi ni rungo ya maandamano.
Kaduf, kaduf.
Hii ni polisi alikuwa amekimbia akaacha chini.
Wacha kunipima kichwa pare.
Nikasema nikuje nitauza.
Sasa we uko na nguvu ya kuconfront polisi, nani hakujui?
Si polisi watu walikuwa wanakimbia pale, haioni nguvu. Wewe unasema nini?
Apuoyo moluor.
Usio niletee hiyo mdomo.
Leo ulipata nguvu ya kukimbia nyuma ya polisi wewe.
Watu wanapigania for better future, wewe umefunga mlango.
Hawa.
Wewe unataka kuishi life hapa mpaka milele.
Ati waliweka roadblock.
Siniletee mdomo mimi.
Roadblock, wewe ndo ulikuwa hiyo roadblock.
Kama una nimetwaft hiyo mpango yangu.
Hakuna thwaft.
Nimetwaft.
Thwaft ni nini?
Ulikuwa unataka kuleta mtu hapa, nimetwaft.
Sasa saa hii saa 8 naleta nani?
Saa 8 si ni morning glory.
Morning glory ya nani?
Siniletee hiyo mdomo yako. Lala kama unalala. Siniletee mdomo mimi.
Na si utoe overall, unataka kulala na hizo vitu.
Wachana nayo. Wachana nayo, naamka tena asubuhi. Sitaki kujisumbuka.
Ukirudi wapi? Asubuhi hakuna maandamano, unarudi wapi?
Naamka asubuhi naenda job. Siniletee mdomo mimi.
Lala, enda ulale kwa kiti. Mimi siwezi lala na wewe. Na si uende uoge.
Naoga nini na maji ya polisi imepiga watu hapo. Naoga nini tena? Siko na ile tank.
Unanuka tear gas. Nasikia harufu ya tear gas.
Watu tumepigwa maji tank ya mpaka ya colorless. Siniletee hiyo mdomo yako.
Si uende uoge ya sasa na unalala aje shuali?
Siogi, wacha kunipigia mdomo ya usiku.
Kama hutaki kulala si ukae kwa kiti huko.
Wacha nilale vile nalala, ni mlalo yako, ni yako. Ni milale ni kulala yako.
Sasa mbona uweke mguu hivi? Mlalo yangu gani?
Wachana nayo, ni vitu zangu. Pia enda utakuja na zako niziweke. Siniongeleshe mimi, lala kama unalala.
We kama ushapigwa rungu na huyo bwana ya huyo nini, usiniletee hasira kwa nyumba mimi.
Mtu nimetoka maandamano vizuri, unakuja hapa na unaniletea na hasira.
Kama umepigwa rungu, ukapokonya na hii nigo wapi?
Hiyo ni maisha gani? Si you go. Si uende kwenyu kama hiyo ndio maisha.
Nipatie fare. Unadhani siwezi enda kwetu?
Kwenda bwana.
Unadhani nipatie fare?
Mpaka kwenyu wenye ulizaliwa unataka mtu ndiye akupeleke na fare yake.
Na si ndio? Si umeenda unataka nigo?
Si uende mguu, si una uko na mdomo, enda mguu. Sinilete. Sleep if you want to sleep.
Kama hutaki kulala ukae kwa kiti.
If you don't sleep, go to the nini.
Mimi sitalala na harufu ya tear gas hapa. Unalala na unakaa na smoke weed. Mimi si smoke weed. Na sitakuwa pasha.
Unajua hata weed ni nini? Nadhani weed ni hizo vitu mnalimanga huko kwenu.